I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. Understand my people? Watu wananiambia kwamba ongea Kiswahili jamani, wengine humu ndani hawajui, hawaelewi, wanatamani kuelewa unachozungumzia lakini hawaelewi. Oh, nimewasikia jamani, lakini nataka niwaambie kwamba Kiingereza sio lugha yetu, sio lugha ya taifa, na wala sio lugha ya kitaaluma hapa nchini. Kiingereza tunasoma tu kama somo. Kwa hivi wengi hatuko vizuri sana kwa Kiingereza kiukweli. Kwa hiyo the more you practice the more una become somehow. Kwa hiyo tunapoongea Kiingereza tunatafuta kuwa bora zaidi kwenye hiyo lugha ili iweze kutusaidia. Lakini pia tunapoongea Kiingereza tunaamini kwamba kuna watu ambao hawajui kabisa Kiswahili. Kwa hiyo wanatamani na wao pia waweze kupata hiki ambacho tunajifunza. Kwa mantiki hiyo basi ndio maana tunachanganya lugha at least na wale ambao hawajui Kiswahili basi waelewe tunazungumzia nini. Sasa tukizungumza Kiingereza, tukizungumza Kiswahili tu free, yani mwanzo mwisho, wale ambao hawajui Kiingereza, wale ambao hawajui Kiswahili hawaelewi, tutakuwa tumewaacha. Mnaelewa? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo tunachanganya lugha ili tuweze kuwasaidia na wale ambao wanatamani labda kufuga lakini hawajapata elimu ya kuwahamasisha ili kwamba waweze kufuga. Kwa hivyo tunapochanganya Kiingereza sio kwamba tunajivuna, hapana. Sio kwamba tunawatambia watu, hapana. Lengo ni kuweza kuwafikia watu ambao wanahitaji hii elimu ambayo tunaitoa. Kwa hiyo mimi ninawapenda sana wa lugha ya Kiswahili, nawapenda sana wa lugha ya Kiingereza, nawapenda sana yaani na malugha yote mimi napenda, isipokuwa ninajaribu tu kuzungumza Kiingereza ili na wale ambao wana lugha nyingine nje ya Kiswahili waweze kupata tu ujumbe. Lakini pia huwa siongei tu Kiingereza mwanzo mwisho, huwa nachanganya. Nazungumza Kiingereza lakini natafsiri. Kwa hiyo muwe tu na amani wapenzi, nawapenda sana, nawajali sana, na ndio maana nakuja kila siku, na ninapokuja hapo jamani, natumia gharama kubwa, hamwezi amini, lakini kwa sababu ni kitu nimekipenda, nimepewa, ninacho ndani, ninapenda kutoa kwenu ili na nyinyi mkaambulia kitu kidogo nilicho nacho, ndio maana nafanya hivyo. Kwa hivi ninawapenda tu jamani, sio kwamba msiwe yani msikwazike, msikwazike. Lengo tuwasaidie na wale ambao hawaelewi Kiswahili kabisa. Mimi sio mzuri sana kwenye Kiingereza, mimi mwenyewe ninajifunza, yaani ninajifunza, na ndio maana unaona sometimes nakoseaga, wakati mwingine hivi, wakati mwingine nasema hey, Kiingereza jamani, Kiingereza ni headache. Kwa hiyo usiumie, mnielewe tu. Kwa hiyo tutakuwa tunajaribu, tunatumia Kiingereza, sometimes we will use English, sometimes we will use Swahili, maybe we mix Swahili and English so that even people who don't understand Swahili can understand what I'm talking about, can get some lessons from our YouTube channel. Ndio maana tunachanganya. So don't be annoyed kwa nini why I'm using English while people they don't understand English, they know only Swahili. Hapana. We are here for all people. So we have to use it different languages so that different people from different tribes, from different language can understand what we are talking about. So when I'm talking about chicks in English, there are some people who don't understand Swahili. That's why I supposed to use different language. Even myself, I'm not so good in English. I'm just a learner in English. So don't be afraid, my people. I love you very much. So now I want to show you my chicks. As you can see, mnaona nimekuja kuwaonyesha hawa chicks, na pia nimependa muone pia hata maji wanayokunywa. Utaona haya maji ni meupe kabisa. Naweza kuona haya maji ni meupe kabisa, hayana Dawa yoyote, kwa sababu leo ni siku ya sita ambayo nimekuwa nikizungumza mara nyingi kwamba siku ya sita tunatumia plain water, tunawapa plain water with no medicine, no vitamin, no antibiotic because we need to prepare them for the vaccine which will be tomorrow. Kwa hiyo tunawapa leo on the sixth day ili kwamba kuandaa kesho waweze kupata chanjo. Kwa hiyo nimelazimika kuja huu siku tu kuchukua hii mazingira ili kuwaonyesha ninyi kwamba leo ni siku ya sita. Since we received these chicks, today is a sixth day, siku ya sita. So we received them on Monday last week and we started counting our days from Tuesday. Tuesday was day one and today is Monday. Tomorrow is Tuesday. So tomorrow will be a seventh day for them. They have to receive vaccine. And we are going to give them Newcastle vaccine for the seventh day ambazo tayari zimepita. Kwa hiyo kesho ni siku ya saba na leo ni siku ya sita. Sasa siku ya sita hatuwapi dawa yoyote, tunawapa maji ambayo ni plain, tunawapa maji ambayo ni matupu, maji matupu yasiyokuwa na chochote, kama ambavyo nimekuwa nikikuonyesha hapa. Unaweza kuona haya maji hayana chochote, ni meupe tu, kwa sababu tunawaandaa kwa ajili ya kupokea chanjo kesho, ambapo kesho itakuwa ni siku yao ya saba. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu ile tulivyopokea, tuliwapa masaa 2, tukawapa masaa 2 ya ile glucochick, lakini mimi nilichanganya dawa zote, glucochick, antibiotic na vitamin. So tukawapa zile mpaka jana ilikuwa ni siku ya tano. Kwa antibiotic jana ilikuwa mwisho, lakini kwa vitamin tungeendelea. Because of this vaccine we are going to give them vitamin tomorrow, the day after tomorrow. Tomorrow after giving them vaccine for 2 hours, after that we will give them again plain water. But the day after tomorrow, we are going to give them water with vitamin, not with antibiotic, because they are okay now. That's why you see them, they are very charming, wanachangamka, wanatembea, wanafurahi, wanakula. Hapo wamejikusanya kule kwa sababu wananiogopa, ndio maana wameamua kujikusanya kule. Lakini wakitoka kule, you go side there, nenda upande ule kule, ili watoto waje huku. Wakitoka kule, unasogeza kamera yako kwangu, sogeza kamera yako kwangu, mikono nyosha, nyosha mikono kwangu, kwangu. Kwa hiyo unaweza ukaona ukisogea huku na wao wanasogea, ukisogea huku na wao wanasogea. Wako vizuri, wako salama, wana afya, wanakula, mnaweza mkaona ni wakubwa kabisa. Sasa nimekuja kuwapa haya maji leo ili kesho tuwape chanjo. Wakishapata ile chanjo kesho tutawapa tena, kwa sababu chanjo ni masaa 2 tu, iwe imeisha au haijaisha kwenye vyombo vyao, unatoa unaenda kuitupa mbali kwenye shimo kabisa, ili kwamba isizagae, kwa sababu ikizagaa, wataalamu wanasema inazalisha tena bakteria ambao kuku by chance akienda kukanyaga maeneo yale wanapata tena maradhi ambayo hayatakuja kutibika. Kwa hiyo wanataka maji yale yakibaki, unaenda kutupa kwenye shimo mbali. Kwa hiyo lengo la kuja hapa leo ni kuwakumbusha tu jamani, maana tuliwapokea wote siku ile. Leo ndo siku ya sita, tumewapa maji haya plain. Kesho tunawapa chanjo. Tukiwapa chanjo kesho, wanaanza wiki ya pili. Tutaenda nao tukichunguza vinyesi vyao, vinatuonyesha tatizo. Kuna vile vinyesi mbalimbali na matatizo yako mbalimbali ambayo nitakuja niyazungumzie, lakini zaidi zaidi ni kwenye WhatsApp group, kwa sababu taaluma ya magonjwa ya hawa vifaranga na kuku kwa ujumla inahitaji makala we usome. Kwa hiyo sitaweza kueleza kila kitu kila kitu, vitu vingine vinaandikwa kwa majina ya Kijerumani, sio ya kilugha gani, ni ngumu sana kuyataja. Kwa hiyo ni kukupa tu documents ili usome. Kwa hiyo wewe nitafute kwenye WhatsApp group nikupe hiyo document ili uweze kusoma mwenyewe na kujua aina mbalimbali za magonjwa na utagunduaje hayo magonjwa kwa kuangalia vinyesi vya rangi gani ni nini, rangi ya kijani labda utelezi ni nini, Utajua magonjwa yote na namna ya kutibu. Nyosha mikono yako. Na namna ya kutibu. Kwa hiyo ili uweze kujua magonjwa yao unatakiwa usome. Usome mpaka mwisho ndipo utaweza kuelewa. Kwa hiyo nitakuletea hilo somo kwa ufupi tu, na pia nitafanya utaratibu wa kuleta hayo masomo yote kwenye WhatsApp, then wewe utaenda kuyapata kupitia WhatsApp. So hivyo ndo naweza nikawasaidia kwa staili hiyo. Zaidi sana nataka tu niwaonyeshe chicks kwa jioni hii ya leo ni namna gani wanaenda, na bado wanakula chakula kwenye mabeseni, na mnaona mabeseni chakula chao bado ni kisafi tu. Kwa hivi kesho tunaenda kuwapa chanjo ya kwanza Newcastle siku ya 7. Siku ya 14 tunahesabu tena siku 7. Siku ya 14 tena tutakwenda kuwapa gomboro. Tutahesabu tena siku 7. Siku ya 18 tutakwenda kuwapa Newcastle, tutarudia siku ya 21, I mean, ongeza sawa pale siku ya 21. Alafu siku ya 28 tutaenda kuwapa tena gomboro. Kwa hiyo tunapiga gomboro mara mbili, tunapiga Newcastle mara mbili. Baada ya hapo tunapumzika siku mbili tatu, tunawachoma sindano ya ndui. Sawa wapendwa? Bado nawapenda, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Nawapenda sana. Karibu tufuge. Kufuga ni kuzuri, kunatuletea faida, kunatusaidia hela ya kula kila siku. Kwa hiyo karibu tufuge, isikupe shida sana. Yaani uliza maswali yote unayotaka kuuliza, nipo hapa kwa ajili yako, ninakupenda sana. Usisahau kushare, kusubscribe, kucomment, kulike pia. Ninawapenda sana. Usiku mwema.